Wewe ni waziri ambaye ulifanya kazi na Magufuli kwa miaka 5. Hebu tuambie Magufuli ni mtu wa aina gani kwako binafsi kwanza?
Yaani nataka niseme kwamba taifa limepata matatizo makubwa kwa kumpoteza kiongozi makini, kiongozi ambaye muda wote alikaa kulipigania taifa lake. Wakati anaingia Dr. John Pombe Joseph Magufuli madarakani, nchi ilikuwa kwenye matatizo mengi. Moja ilikuwa ni swala la ukosefu wa fedha kwa ajili ya kujenga miradi ya maendeleo. Alipoingia tu madarakani, akatengeneza mifumo imara ya kuwezesha nchi yetu kupata fedha. Na ndio maana tulianza wakati anaingia madarakani mwaka 2015 tulikuwa tunakusanya bilioni 850 tu. Lakini mpaka anamaliza kipindi chake cha kwanza cha miaka 5 tayari tulikuwa tumeingia kwenye trilioni 2 makusanyo. Maanake ni mara mbili na zaidi. Na kwamba fedha hizi sasa kwa sababu ziliongezeka, badala ya kulipa mishahara tuna kulipa madeni ya taifa, tuliweza sasa kuanza kujenga miradi mikubwa ya maendeleo tena kwa fedha zetu. Lakini akakutana na issue ngumu sana ya matumizi ya ovyo serikalini, ambako fedha zilikuwa zinaelekezwa kwenye maeneo ambayo hayakuwa na tija. Lakini akajipanga vizuri, akakomesha safari za nje, mawasha, makongamano, na akakaa vizuri kwenye bajeti kuhakikisha kwamba fedha zote zinaelekezwa kwenye mipango mizuri ya maendeleo ya wananchi, ikiwemo elimu, afya, maji, barabara, madaraja, kwenye meli, kwenye ndege na maeneo mengine, ambako sehemu kubwa kote kule tulifanya kwa fedha zetu. Lakini taifa lilikuta liko kwenye rushwa. Kila huduma unayotaka kuipata unaipata kwa rushwa. Akapambana na rushwa nchi nzima. Na katika mapambano ya rushwa, kuanzia watumishi wa umma, nyinyi wenyewe wote ni mashahidi na Watanzania wote ni mashahidi kwamba rushwa ilidhibitiwa kikamilifu, watumishi wakaanza kuwajibika, huduma zikaanza kutolewa kwa mara ya kwanza bila kutaka mtu kupata rushwa. Lakini kama haitoshi, taasisi yetu ya rushwa ya kudhibiti rushwa kwa maana ya TAKUKURU ikaanza kufuatilia mianya ya rushwa yote pamoja na kuziokoa fedha zilizokuwa zimechukuliwa na rushwa. Mpaka naondoka madarakani tayari tulikuwa taasisi ya rushwa ilikuwa imeshakusanya bilioni 273 ambazo hizi zote zilielekezwa kwenda kutekeleza miradi ya maendeleo ya wananchi. Nyinyi ni mashahidi hapa kwamba amejenga zaidi ya huduma za afya nchini zaidi ya 1700. Amehakikisha fedha za maendeleo zimeongezeka. Tulikuwa na wastani wa fedha za maendeleo kwa mwaka 26% tu ya fedha zote, lakini alipoingia madarakani fedha zinazotengwa kwa ajili ya bajeti ya maendeleo zikafika 40%, na ndio maana haya maendeleo makubwa mnayaona. Tukaingia kwenye huduma ya elimu bure, watoto wakaanza kupata elimu bure, na hiyo yote ni kutokana na fedha zetu za ndani ambazo yeye alizipigania na kuziokoa. Lakini kama hiyo haitoshi, nyinyi mmeshuhudia katika kipindi kifupi hicho tukajenga viwanda vya ndege 11, tukanunua ndege 11 mpya na zingine ambazo hazijaja zitakuja, lakini amefanya hivyo. Akafungua meli zilizokuwa zimesimama. Ukienda bahari ya Hindi, meli zilizokuwa zimesimama zote zimefufuliwa na zinafanya kazi. Ukienda ziwa Victoria, meli zilizokuwa zimesimama zimefufuliwa na zote zinafanya kazi. Ukienda Tanganyika, ukienda ziwa Nyasa na kwenyewe hivyo hivyo. Rais huyu amelitumikia taifa hili kwa muda mfupi, lakini kwa tija kubwa. Ukienda kwenye madini, wachimbaji wadogo walikuwa wanafukuzwa kama wakimbizi kwenye nchi yao. Ukienda wakigundua tu madini wanafukuzwa. Alipokuja akasema hapana, wachimbaji wadogo wapewe maeneo yao wachimbe. Na leo hii wachimbaji wadogo wa nchi hii wameheshimika. Mapato ya madini tulikuwa tunakusanya bilioni 170 tu, leo tunakusanya mpaka zaidi ya bilioni 500. Na tumewezesha nchi yetu kupata hata hisa kwenye makampuni makubwa ya madini ambayo kabla ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli walikuwa wanachimba na sisi tunaachiwa mashimo tu. Lakini kama hiyo haitoshi, ameweza kumaliza matatizo ambayo yalikuwa sugu katika taifa hili. Kwa mfano, mapambano dhidi ya madawa ya kulevya ni ugonjwa ambao kwenye nchi ulishindikana, lakini alipokuja Dr. John Pombe Joseph Magufuli amepambana na madawa ya kulevya. Leo hii tumedhibiti madawa ya kulevya kwa 90%. Kama yapo ni 10% tu. Vijana wetu wengi walikufa Kwa kukosa nguvu kutokana na madhara ya madawa haya ya kulevya. Vijana wetu nguvu kazi kubwa iliangamia kwa sababu ya haya madawa ya kulevya. Ameweza katika miaka yake mitano tu, jambo gumu kama hili lililoshindikana miaka mitano, leo 90% madawa ya kulevya yametoweka. Majambazi yalitamba kila sehemu na menyewe leo yamefutika.
Sasa Mheshimiwa Mpina, binafsi kama kijana ulioguswa, aliyokuwa alikutoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, alikuamini kama kijana, yapi ambayo huwezi kuyasahau ama aligusa vipi Hayati Magufuli maisha yako binafsi?
Mambo ambayo siwezi kuyasahau katika maisha yangu katika historia na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni ile dhamira yake ya dhati ya kupigania haki za Watanzania, taifa lake. Tumekaa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli nikiwa naibu waziri na baadaye waziri kamili, alivyokuwa akifuatilia shughuli za serikali kuhakikisha kwamba alichokipanga kwa Watanzania kukitekeleza kimetekelezwa. Jambo hili siwezi kulisahau. Lakini pia mapenzi yake kwa Afrika nzima. Tumesafiri naye nchi mbalimbali za South Africa, Namibia, Zimbabwe, jinsi alivyokuwa anasisitiza umoja kwa Afrika, jinsi alivyoweza hata kusema kwamba sisi wa Afrika tuanzishe soko, tununuliane bidhaa sisi kwa sisi. Kama Tanzania tunazalisha mpunga, basi tuwauzie wenzetu wa Namibia, tuwauzie wenzetu wa Zimbabwe. Kwa hiyo mambo kwa commitment ya uongozi, ambapo mimi naweza kusema sijawahi kukutana na kiongozi mwenye dhamira thabiti kama Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwamba unalichukua taifa kama familia, unachukua Watanzania kama ndugu zako, na kwa mapenzi makubwa kuhakikisha kwamba maendeleo tunaweza kuyafikia kama taifa. Nyinyi mmeona tumeingia kwenye mapambano kwa mfano ya uvuvi haramu. Tumepambana na uvuvi haramu nchi hii. Tulikuwa tunauza mazao ya samaki bilioni 379 tu, mpaka naondoka madarakani tunauza samaki nje ya nchi bilioni 692. Kwa hiyo swala la uvuvi haramu na yenyewe lilishindikana kabla ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini amekuja madarakani, swala la uvuvi haramu tumelikomesha. Kwa hiyo rais huyu tutaendelea kumkumbuka, na mimi kwa kweli niseme kwamba namuombea sana Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuendeleza haya yaliyoachwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ninamfahamu Mama Samia Suluhu Hassan, nimekuwa naibu wake wa mazingira na muungano. Alivyo na uwezo mkubwa wa kufanya kazi, alivyo na uwezo mkubwa wa kubeba maono ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sina mashaka kwamba hapa alipoishia Dr. John Pombe Joseph Magufuli atawaendeleza Watanzania kufikia malengo yanayotarajiwa. Lakini pia ninajua ya kwamba Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ni msaidizi, lakini pia na mshauri namba moja wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni imani yangu kubwa kwamba amefanya kazi nzuri na mafanikio haya tunayoyazungumza yeye ameshiriki. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kama taifa tutafikia matarajio tunayoyategemea. Nirudie kusema taifa limekosa kiongozi makini, kiongozi mwenye uwezo, kiongozi mwenye maono, kiongozi asiyeogopa, kiongozi ambaye taifa letu ameliwezesha hadi kufikia uchumi wa kati kabla hata ya muda uliopangwa.